Moja. Halo ndugu mtazamaji wa newAfrikaTV, nipo na Vice President wa chuo cha IFM hapa, atatuambia shindano kama hivi unavyoona limeanza na atatuambia anasemaje kuhusiana na shindano hili la leo. Hey bro, vipi?
Fresh.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Mr. Suku.
Hebu mwambie wewe ni nani na unahusikaje hapa kwenye hii shindano ambalo mmeliandaa nyinyi IFM?
Ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi wa IFM, na hii hapa zoezi zima linaloendelea hapa ni wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha ambao ni wasanii, tuseme wenye vipaji wa talent. Kwa tuko humu kwa support vijana wenzetu na kuangalia kazi wanazofanya, kwa sababu tunaamini kila mtu amewekewa lake la kutokea.
Sisi tukiwa kama newAfrikaTV tumekuja hapa kwa lengo moja, ambapo tunapenda tuone matukio mengi ambapo nyinyi mmeandaa. Je, kitu gani ambacho mmeandaa? Je, ni wanamuziki tu peke yake au mmeandaa na watu wengine?
Ya kwanza ya asubuhi kulikuwa na bonanza ambao tulikuwa na wachezaji na tunamshukuru Mungu, wachezaji mpira umeisha vizuri na amepatikana mshindi. Humu wapo wasanii, wapo waigizaji, wapo comedian, kwa kuna talent tofauti tofauti.
Sawa sawa, hapo tulikuwa na makamu wa rais wa IFM, ndio leo ametuambia mchanganuo mzima kuhusiana na wanafunzi walichokiandaa siku ya leo. Mimi naitwa Didas Katona. Kwa kumalizia tunasema asante, tukutane sasa hapo mbeleni tuone nani mshindi na nani ambaye amefanya vizuri. Asante sana, bye.